Pongeze kwa namna mnavyoendelea kufanya. Kupitia ujenzi unaonyesha ujenzi unafanyika kwa kiwango chenye tija. Lakini niipongeze serikali kwa kuwa na mpango wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi nchi nzima. Mimi miongoni mwa mashabiki wenu, wafuasi wazuri wa ufundi, na kwa hiyo kila ninapokuwa nimekuwa nikiadvocate swala linalohusu ufundi. Kwa nini nimekuwa nafanya hivyo? Ndio la msingi. Nchi ili iendelee ni lazima iongeze nguvu kwenye uzalishaji na sio ununuaji. Na uzalishaji ndio unaoifanya pesa izunguke zaidi nchini kuliko kununua zaidi nje. Na ili mzalishe ni lazima muwe na ujuzi, na mwezi zalisha msipokuwa na ujuzi. Kijifunza, tulikuwa na vyuo vya kati vya kada nyingi. Kwenye uhasibu tulikuwa na vyuo vya kati, tumevipeleka vyote vimekuwa vyuo vikuu, vinatoa shahada sawa na vile vyuo vingine vikuu vilivyokuwepo. Hii kada ya kati tukaanza kuisahau hivi. Kuisahau hii kada ya kati, madhara yake ni nini? Leo ukienda benki, kuanzia front officers mpaka back officers wote wana taaluma na qualification zinazolingana. Matokeo yake badala ya kuwa wanafanya kazi ya kuuza mzunguko wa fedha ndani ya benki na kuuza bidhaa zilizopo ndani ya benki, vita kubwa ni ya madaraka, kwa sababu kila mmoja ana qualification ya kuwa bosi kwenye hiyo ofisi. Kwenye ufundi sasa hivi tuna vijana wengi ambao hawana elimu ya ufundi na wengi wana elimu ya juu. Hapa katikati tuna gap. Niipongeze serikali kwa uamuzi wa kuanza kufanya allocation ya wanafunzi kwenye hivi vyuo vya kada ya kati. Sasa hivi kuna vyuo vya level za certificate na diploma, wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4 na kidato cha 6 wanapelekwa moja kwa moja. Hiyo ndiyo daraja la kuelekea huko na kurudisha hiyo msingi ule tuliokuwa tumetaka kuuacha kidogo.